Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Babake baba tembo nyama mkali, mzigo wa kuitwa Mustang, hatari sana. Konde Gang.
Inaonekana kuna ushindani mkubwa sana baina ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na hii ni kutokana na kufanya vitu vinavyofanana. Tunakumbuka last time Diamond Platnumz amemsajili ama amemsaini mwanamuziki mpya Zuchu, lakini pia Konde Gang baada ya muda mfupi na wao wakamsaini mwanamuziki wao Ibra, lakini after time Zuchu akaachia EP yake, na wakati mchache tena uliofuata Konde Gang ikitangaza ku EP ya Ibra iko njiani. Kwa hivyo hapa tunaonekana ni kwamba hawa watu wamekuwa na mvutano na mashindano makubwa sana, lakini hawakuishia hapo. Hivi juzi Diamond Platnumz amenunua ndinga kali sana inayokuwa takriban zaidi ya shilingi milioni 800 za Kitanzania. Lakini sasa huyu Harmonize naye akaona mimi siwezi kubaki nyuma bana, akaamua na yeye kuvuta mkoko wake mkali sana ambao pale katika plate number imeandikwa Harmonize. Kwa hivyo hapo unaweza kuona ni jinsi gani sasa hivi Harmonize amekuwa na mkwanja mrefu sana, kutokana na kwamba kuweka plate number ya maneno kama vile basi huwa ina gharimu kiasi kikubwa sana cha pesa, ambapo Harmonize ameweza kabisa kukimudu na ndio maana akafanya vile. Lakini ajapokuwa wengi wanaamini kwamba huenda Harmonize akawa anabebwa sana na Sara, ila sasa hivi pia tunaweza kuamini kwamba Konde Gang imeweza kumlipa kwa kiasi fulani hivi kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia huu ushindani wao na Wasafi unakoelekea huku, tunaweza tukaona sasa watu wakianza kuporomoka kutokana na kwamba watakuwa wakifanya mashindano ambayo yatakuwa kiwagharimu pesa nyingi sana, tofauti na ambacho watakuwa kikiingiza. Yani watakuwa wanaingiza kitu kidogo na wanatoa kitu kingi kwa ajili tu waweze kufanya mashindano yao haya. Na tukumbuke tu kwamba huyu Harmonize, Diamond alikuwa ni bosi wake bana. Sasa hivi tunaona kidogo ameanza kuwa level za Diamond, na ndio maana anaamua kuweza kufanya competition yao kwa wenyewe, yani ambayo sio ya lazima, ambayo haina mshiriki mwingine wa aina yoyote isipokuwa hawa watu wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Tunajua WCB kuna chawa, lakini pia Konde Gang kuna chawa, na hawa chawa wote inavyoonekana ni kwamba tu huwa wanasapotiwa na kutumwa pamoja na mabosi zao, kwa sababu tunaona kwamba Diamond Platnumz chawa wake amekuwa akiongea vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaleta ukakasi, na yeye amekuwa yuko kimya, haongei chochote, kama hivyo wanavyotoa siri za wa baby mama zake. Kama Hamisa amempigia simu, basi lazima Instagram tutajua. Kama Tanasha amefanya hivi, basi Instagram lazima tutajua. Na wamekuwa akiwananga sana, hasa huyu Tanasha ambaye ameondoka, amekuwa akizungumza maneno mengi ambayo sio mazuri kumuelekea huyu Tanasha, na wao yeye kama bosi Diamond Platnumz amekuwa yuko kimya. Lakini hivyo hivyo kwa upande wa Harmonize pia imekuwa mara nyingi huyu H Baba amekuwa akizungumza maneno mabaya kumuelekea Diamond, lakini Harmonize amekuwa yuko kimya tu, na haijulikani ni kwa nini Harmonize amekuwa yuko kimya kiasi hiki. Lakini hapa tunaona kabisa ni kwamba Harmonize anafurahishwa na kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni, hasa huyu H Baba ambavyo amekuwa akimtupia lawama, akimtupia maneno mabaya huyu Diamond, na mara nyingi amekuwa akimshutumu kwamba yeye ndio chanzo cha kumshusha Harmonize, na amekuwa ni mnafiki katika kumsupport, kwamba anamsupport lakini amekuwa akifanya unafiki tu. Kwa hivyo hii inaonekana wazi kabisa kwamba hawa watu wawili wanafurahia hizi timu zao zinavyokuwa zikifanya uchonganishi ama zikifanya matendo ambayo sio mazuri ya uchochezi. Kwa hiyo hapa tunawajaribu kutaka na wao pia wajaribu kuingilia katika haya kama hawapendi kweli, lakini kama wanapenda basi waendelee kuwasapoti na waendelee kutengeneza bifu kama wanaamini kuishi katika bifu ndio kutengeneza jina ama kuwa star zaidi, basi waendelee hivyo hivyo. Lakini pia kama wanaamini katika kipaji, waachane na mambo ya makiki na mabifu na nini, ili wafanye katika kuishi kwenye muziki wao ambao wanautegemea na kutumaini kwamba huenda ukweli ukawa ndio mkombozi wa maisha yao. Tukiachilia mbali hawa watu wawili kutokuwa na maelewano mazuri kwa mujibu wa Harmonize, ambapo Diamond yeye hajawahi kukubali kama kweli hawana maelewano mazuri na Harmonize, lakini Harmonize amekuja kututhibitishia na kutudhihirishia kwamba hawa watu wawili hawana maelewano mazuri, na hii ni baada ya kupigiwa video call pamoja na msanii mmoja ama mtu mmoja huko Nigeria na kuulizwa kwamba uhusiano wake na Diamond Platnumz uko vipi kwa wakati huu. Hapa ndipo Harmonize aliposema kwamba wao wapo tu, lakini sio washikaji tena, yani sio washikaji kama zamani. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kuna uhusiano fulani haupo, kuna baraka fulani kutoka kwa bosi wake huyu wa zamani hazipo, kwa sababu inaonekana kwamba Diamond hajafurahia Harmonize kuwa na gang yake, Harmonize kuwa na empire yake. Alitamani aendelee kuwepo pale Wasafi na kuendelea kuitumikia lebo ya Wasafi, lakini tukumbuke tu kwamba kila mtoto anapokuwa lazima atoke akatafute maisha yake, na ndivyo hivi ilivyokuwa kwa mwanakaka Harmonize. Lakini pia tutarajie bifu lingine tena kutoka kwa Rayvanny kama tu Ataondoka pale WCB na kwenda kuanza maisha yake mengine, kwa sababu sasa hivi kuna vuguvugu kwamba hakuna maelewano mazuri baina ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Lakini sasa imekuwa ni tofauti kidogo na Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye aliamua kuondoka moja kwa moja. Lakini pia ilianza tetesi hivi hivi kama ambavyo imeanza kwa Rayvanny. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hakuna kitu kama hiko, lakini tukumbuke hata kwa Harmonize zilianza tetesi za chini chini hivi hivi, mwisho wa siku likalipuka. Na tukumbuke tu kwamba lisemwalo lipo bwana, na kama halipo basi liko njiani linakuja. Kwa hivyo hatutegemei chochote kile kutoka kwa Rayvanny pia. Lakini isiwe tu kuondoka katika lebo ndio kufanya uhasama ama uadui, kwa sababu hii itapelekea kushindwa kufanya kazi zetu kwa umoja, hasa linapokuja swala la kimataifa na kupeperusha bendera yetu ya Tanzania. Lazima tuwe na umoja, lakini kama tutawekeana mabifu namna hii, basi umoja huu utakuwa haupo kabisa. Kwa hivyo hapa tunaona kabisa Harmonize ameamua kumjibu Diamond kwa pigo hili, na ameamua kumchapa nalo baada ya kuona Diamond ameamua kununua gari, basi naye akanunua. Lakini pia Harmonize tunakumbuka kwamba alitoa albamu yake ile. Sasa Diamond Platnumz naye anataka kumjibu kwa vitendo kwamba na yeye amesema kwamba atatoa albamu yake, lakini amesema kwamba siku nyingi hajatoa albamu kutokana na kwamba amekuwa akisafiri safiri sana. Lakini sasa wakati huu hapa corona ndio wakati mwafaka kabisa kuweza kuziandaa hizo album, kwa sababu sasa hivi kumepigwa lockdown, hakuna show, hakuna kwenda nje ya nchi. Kwa hivyo Diamond asitafute tena kisingizio kingine, tunataka album ambayo ametuahidi aweze kuitoa very soon. Jamani, mashabiki wa Diamond huko naamini kabisa watakuwa wanaisubiria kwa hamu sana. Sasa hivi maisha ya Harmonize yanaonekana kubadilika na kuwa ni maisha fulani vya kishua na nini. Kwa hiyo huenda hii kitu pia ikawa inampa homa Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akijibu mapigo. Yaani katika kila ambalo litafanywa basi Diamond atajibu tu, kwa sababu anaona kabisa Harmonize ameshafikia level zake, japokuwa kuna kipindi ambapo ilikuwa inafanywa competition ya picha, inawekwa picha ya Harmonize na Diamond, alafu watu wanauliza nani mkali. Inasemekana kwamba ile bwana ilikuwa inatengenezwa na Harmonize na kwamba Harmonize hajafikia level hizo, lakini kwa Diamond huenda akawa anafikiri labda Harmonize ameshafikia level zake, na ndio maana sasa hivi amekuwa akikubali kufanya naye mashindano. Yani kitendo cha kumjibu mtu unayeshindana naye ni kwamba umekubali kwamba yuko level zako na hutaki akupite. Kwa hivyo hapa Diamond anaonekana kuwa na wasiwasi kidogo kuhusiana na ujio mpya wa Harmonize. Je, unafikiri kwamba Harmonize anaweza akampiku Diamond na kukaa katika kiti cha Diamond cha ufalme wa Bongo Flava? Ama unafikiri anaweza kampiku kwa namna gani? Anaweza kampiku pia kimataifa, maana tunajua kwamba mfalme wa muziki bwana ni Alikiba, kama ambavyo mwenyewe anajiita King of the Music hapa Tanzania, lakini kimataifa hawamjui. Je, unafikiri hapa naye Harmonize anaweza kakaa engo gani hapa? Anaweza akachukua nafasi yake kimataifa ama anaweza akachukua nafasi ya ufalme wa muziki hapa Bongo? Dondosha komenti yako hapo, hebu tuambie unafikiri ni nini unachokifikiria katika akili yako. What is on your mind? Tuambie kuhusiana na hili katika comment. Na inaonekana kwamba Harmonize anaishi maisha expensive sana sasa hivi. Diamond anaonekana ku lose kitu hii. Sasa huenda kuna mawili, pengine Diamond anaona kwamba ni ushamba na imeshapitwa na wakati kuishi maisha expensive kama ambayo anaishi Harmonize sasa hivi, lakini pia huenda akawa amefulia kidogo, kwa sababu hata hivyo pia amekula hasara katika hili janga la corona as we know. Lakini pia huenda pia akawa anaona ni ushamba na utoto. Pengine pia Harmonize anafanya hivyo kwa sababu sasa hivi Harmonize ana mkwanja mrefu zaidi na hana pa kupeleka, kwa hivyo anatumia, yani unajua atumia pesa ikuzoee, kwa sababu usipotumia utaishia kwa maskini. Kama unasema mimi najenga nyumba situmii pesa, basi ujue hakuna mwisho wa kujenga, utataka tu kufanya kitu kingine baada ya kujenga. Kwa hivyo wanakwambia ponda mali kufa kwaja, ndicho kitu anachokifanya Harmonize kwa sasa hivi. Amekuwa akitumia sana pesa yake, kama hivyo amenunua ndinga kali na plate number jina lake Harmonize, japokuwa yeye anaitwa Rajabu, lakini wengi tunamfahamu kama Harmonize na ndio jina ambalo amelibariki kuliweka katika gari yake. Na hapa ni kumuonesha tu jeuri ya pesa ambayo ako nayo Diamond Platnumz, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye amekuwa akiandika jina la kwake katika gari katika wasanii. Yeye ndiye amekuwa akifanya hivyo, lakini pia tumeona kwa Zari pia amekuwa akifanya hivyo, lakini this time pia tumeona kwa Harmonize na yeye pia ameamua kufanya hivyo, na tunaamini kwamba watu wanaofanya hivyo ni watu wenye mkwanja mrefu sana, kwa sababu huwezi kuwa unalipia kila mwaka, unalipia jina tu ambalo liko katika gari yako ambalo halikusaidii kitu cha aina yoyote ile, isipokuwa watu kujua tu kwamba sasa hivi Harmonize anapita, sasa hivi Diamond anapita, sasa hivi Zari anapita. Ndicho kitu pekee ambacho unaweza kukigain katika kuandika jina kwenye plate number ya gari yako. Sasa mpaka kufikia hatua ya kufanya hivi, basi anajiamini sana katika kipato chake.
Sisi kama mashabiki tunaendelea kusikilizia ama kutazama kuona kwamba huu mchezo utaishia wapi na nani ataibuka kidedea wa kuchukua kiti cha ufalme wa Bongo Flava ndani ya Afrika, lakini pia hata nje ya Afrika. As we know ni kwamba Diamond ameshapeperusha bendera na imefika mbali sana huko Afrika za Magharibi, lakini pia katika nchi za Ulaya. Mimi ni Angel V, napatikana hivyo Instagram kama angel__v, lakini pia tunapatikana kama Mbengo TV huko Instagram, na kikubwa tu usiache kusubscribe channel yetu hii ya YouTube, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili tuweze kwenda sawa, na pia usiache kutufuatilia kila wakati, na unapobonyeza alama ya kengele ujue tu notification itakufikia pindi tutakapokuwa tukikuwekea vipindi vyetu hapa hapa Mbengo TV. So till next time, bye bye.